Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man nahaja nahjahum ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na sala na salamu za Allah zimfikie kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na sahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wa mtume kwa wema hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie nasi tuwe katika Waislamu wema hao. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya leo tupo tarehe ya 15 ya mwezi wa Ramadhani, katikati ya mwezi tumeugawa. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake. Tunamuomba Allah atukubalie ibada zetu na atusamehe madhambi yetu, na Allah tunamuomba atuwafikishe kuutimiza mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa katika wale ambao watakuwa wamesamehewa na kuachwa huru na moto wa Jahannam. Ewe Allah, tukubalie maombi yetu sisi na ndugu zetu na wake zetu na familia zetu na Waislamu wote kwa ujumla. Leo biidhnillah nitazungumzia kuhusu neema za Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hali ambayo mtu anaishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo inamsaidia mtu kuwa na msimamo katika dini yake. Alistiqamatu ala dinillah ni amrun matlub kwa kila Muislamu. Kila Muislamu anaombwa kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaacha makatazo aliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alistiqamatu ala dinillah kama walivyosema wanazuoni, hiya suluk at-tariq al-mustaqim, ni kupita katika njia iliyonyooka, katika tariq al-mustaqim, wa huwa ad-din al-qawim. Na at-tariq al-mustaqim au as-sirat al-mustaqim ni ad-din al-qawim, ni hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyolingana, iliyonyooka, ambayo ni Uislamu. Min ghairi ta'wijin anhu yumnatan au yusratan, bimaana ni kupita au ni kufuata dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupita katika njia hiyo pasina kupinda au na kwenda pembeni kusoto au kulia. Kisha anabainisha anasema, wayashmalu dhalika fi'lu taati kulliha adh-dhahirati wal-batina, na hiyo inakusanya kuyafanya matendo yote ya uchamungu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala yaliyo dhahiri na yaliyo siri, wa tarku almanhiyati kulliha kadhalik, na pia kuyaacha yaliyokatazwa vile vile, yaliyo siri na yaliyo dhahiri. Idhan kusimama au kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaomba ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafanya yale ambayo uliyoamrishwa katika mambo ya taa yaliyo dhahiri na idhan, ikiwa kwamba Muislamu anaombwa kuwa hivyo, kushikamana na mafunzo ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza yale ambayo aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina kupinda na kuacha na kuyumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, katika malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumsaidia mtu kusimama katika dini yake ili iwe ni mazoezi kwake pindi ambapo utapokuwa umeishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ukatekeleza yale ambayo unaomba kuyatekeleza katika mwezi wa Ramadhani, Ramadhani itakapokuja kumalizika, bila shaka utakuwa umesimama vizuri. Na jambo ambalo tunaliona sote ni kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wengi tunakuwa karibu na msimamo, yani tunayafuata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha na tunayaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotukataza, na hii ni katika neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakumbukia hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo Mtume anasema idha jaa Ramadan futihat abwabu aljanna wa ghulqat abwabu an-nar wa suffidat ash-shayatin. Katika hadithi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuziweka sababu za kheri ziwe nyingi na sababu za shari zipunguke, na almarada, mashaitani wale waovu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapiga anawafunga ili Muislamu, ili mwenye kusaumu aishi katika hali ambayo itamfanya kutekeleza yale ambayo ameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na yale ambayo aliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani kuna kila sababu ambayo inampelekea mtu kushikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani kuna kila sababu ambayo inampelekea mtu kuwa mbali na yale aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni katika kubainisha muradu hadithi hii, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema inna al-quluba tanba'ithu ila al-khayr wal a'mal as-salihah allati biha wa bisababiha tuftahu abwab al-janna. Nasema nyoyo katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani zinakuwa ni zenye kuharakia katika matendo mema na mambo ya kheri ambayo kupitia matendo hayo na kuwa ni sababu ya milango ya pepo kuwa wazi. Watamtani'u min ash-shurur allati biha tuftahu abwab an-nar, na nyoyo zinazizuia na mambo ya shari ambayo matendo hayo ya shari kwa sababu yake milango ya moto wa Jahannam huwa ikifunguliwa. Yani inapokuwa watu wanafanya matendo ya shari, milango inakuwa wazi, yani matendo haya yanakuwa yanawapeleka watu kuingia katika moto wa Jahannam. Watusafatu shayatin, na mashetani fungwa pingu, fala yatamakkanuna an ya'malu ma ya'malunahu fil iftar. Kwa hiyo mashetani wanakuwa hawawezi kuyafanya yale ambayo wanayofanya katika siku za kawaida ambazo watu wanakula mchana. Fa inna almusaffad inma yatamakkanuna min bani adama bisababi ash-shahawat, fa idha kufu an ash-shahawat suffiyat ash-shayatin. Anasema hakika mashetani huwa wanaweza kuwadhibiti binadamu na kuwashinda binadamu kwa sababu ya matamanivu yao. Pale ambapo binadamu wanapokuwa wanayafuata matamanivu ya nafsi zao, hapo mashetani yanaweza kuwashinda. Fa idha kafu ani shahawati sufiyat shayatin. Kwa hiyo binadamu wanapokuwa katika hali ya kujiziwia na mashetani au kujiziwia na matamanio ya nafsi yao, ni kwamba mashetani hapo wanakuwa wamefungwa wala hawawezi kuwafikia. Tunaona kwamba katika maneno haya aliyosema Sheikh Islam Taymiyah rahimahullah kwa sahihi hadithi hii kwamba binadamu tunapojiziwia na mambo ya shahawati, Mashetani wanakuwa hawawezi kupenyeza na kuja kutushawishi kwenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba maksudio hadithi hiyo, mashetani maana yake kufungwa ni kwamba shari zao zinakuwa ndogo na hawawezi kuwashawishi viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala na kupenyeza kwao na kuwapeleka binadamu kuyafanya yale ambayo wanaweza kuyafanya kama jinsi walivyokuwa katika nje ya mwezi wa Ramadhani. Bi maana shetani wanakuwa hawana uwezo wa kuwadanganya na kuwashawishi binadamu kuyafanya yale ambayo wangeweza kuyafanya nje ya Ramadhani. Kwa hiyo binadamu wanakuwa na uwezo wa kujiweka mbali na maasi, wanakuwa mbali na kujiweka mbali na yale ambayo ni mambo ya matamanivu ya nafsi yao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hii ni kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amewawekea viumbe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani waweze kuwa ni wenye kujiweka mbali na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza na kuweza kuwa wepesi kuyatenda yale ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewaamrisha. Na hili linakamilika kwa wale ambao watakuwa ni wenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wakitekeleza masharti, na wale ambao watakuwa ni wenye kuelewa malengo ya saumu. Ama wale ambao wanaodhani kwamba Ramadhani ni kula na kunywa, hao unaweza ukawakuta hata ndani ya mwezi wa Ramadhani wanayafanya makosa. Hao unaweza ukawakuta hata ndani ya mwezi wa Ramadhani wakiyatenda yale ambayo yaliyokatazwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawataka waja wake katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani iwe ni mazoezi kwa wao, iwe ni mazoezi kwa wao wanapokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakafata mafunzo, wakafata maagizo, wakaifunga ibada hii kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa msaada wa kuwaziwilia vishawishi vyote na kuwapa fursa ya kuyatenda matendo yaliyokuwa mema, ili nafsi zao ziweze kuwa katika hali ya mazoezi. Ibn Hajar rahimahullah katika hadithi akasema, wa fi hadha isharatun ila raf'i udhri al-mukallaf, katika haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoandaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna ishara kwamba yule binadamu hana udhuru iwapo kwamba atakwenda kuyafanya makosa na kwenda kuyafanya maovu, ni kwamba haya yanarejea kwa ubaya wake mwenyewe na ukaidi wake mwenyewe, lakini kila sababu ambayo ingeweza kumziwia na hayo tayari ipo, lakini anapokwenda kuyatenda hayo inakuwa ni kutokana mtu huyo yeye mwenyewe nafsi yake imejawa na uovu, imejawa na shari. Ndiyo maana hata pamoja na neema zote hizo anayavuka hayo, na pia unamuona ni mwenye kwenda kuyatenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokataza. Anasema kaannahu yuqalu lahu qad kuffat anka ash-shayatin anka fala ta'talla bihim fi tarki at-ta'a wala fi'l al-ma'asi. Hakika mashaitani katika mwezi huyu wa Ramadhani wamekwisha ziwiliwa, wamekwisha fungwa. Kwa hiyo huna hoja wewe kwa kuacha kuyatenda matendo ambayo ni ya uchamungu na kuyafanya yale ambayo ni maasi. Kwa hiyo utapokuwa umefanya maasi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kwamba binadamu huna hoja, huna hoja wala huna sababu. Itakuwa ni khubthu nafsi, itakuwa ni kwa sababu ya uchafu na ubaya wa nafsi yako ndio ambao uliokupelekea kuyatenda matendo hayo. Kwa hiyo jilazimishe wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa umesaidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, imebaki kazi yako wewe mwenyewe kuipambana nafsi yako na kuilazimisha nafsi yako kuyatenda yale ambayo aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyakataza kujiweka mbali na hayo. Ndiyo maana katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza hapo kwamba akasema, yule ambaye Ramadhani itakuja. Na Mtume akasema kwamba wailul liman adraka ramadhana falam yughfar lahu, ameangamia yule ambaye atakayediriki mwezi wa Ramadhani na wala hakupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumetaka tuyataje haya leo katika siku ya leo kuonesha kwamba Ramadhani ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka sababu za kumwandaa mtu ashikamane na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe unaombwa kushikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Kwa hiyo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, katika darasa letu la kesho tutayataja mambo ambayo yatamsaidia mtu kuwa na istiqama katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nje ya Ramadhani, ili binadamu mambo hayo ayafahamu, ili aweze kumaliza Ramadhani kwa msaada wa Allah, kisha baada ya Ramadhani yeye mwenyewe aweze kutumia nguvu zake na mafunzo aliyofundishwa na Allah na akafundishwa Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaweze kumsaidia ili mtu baada ya Ramadhani aweze kubakia katika msimamo wa dini yake, katika msimamo wa dini yake kama jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka mja awe katika hali hiyo. Unatakiwa ewe mja wa Allah kusimama vizuri katika dini ya Allah, kuwa katika msimamo ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Allah anakupa msaada katika Ramadhani kwa haya tuliyoyataja, na baada ya Ramadhani kuna mengi ambayo aliyokufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kwamba utayafuata hayo na kuyatumia hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utakuwa katika msimamo na katika hali ambayo anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan idha milango ya pepo kuwekwa wazi katika mwezi wa Ramadhani na milango ya moto kufungwa katika mwezi wa Ramadhani na mashaitani kufungwa, haya ni mambo ambayo yanakusaidia kuwa na msimamo katika mwezi wa Ramadhani. Kesho biidhnillah tutataja yale ambayo yatakayokusaidia kuwa na msimamo katika dini yako katika wakati wako wote. Hayo ambayo tutayataja pia unahitajika nayo hata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini katika Ramadhani kuna sehemu ya msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nje ya Ramadhani inabidi ni wewe mwenyewe kupambana na shetani na kupambana na nafsi yako na yale ambayo utaweza kuyataja Allah akitupa tawfik kuweza kuyataja katika siku ya kesho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa katika waja wake wema. Tunamwomba Allah tulinde na shari zetu, shari za nafsi zetu na shari za shetani na yote ambayo yanaweza kututoa katika msimamo wa dini yetu na kwenda pembeni na yale ambayo aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Allah, wewe ndio muweza wa kila kitu, tunakuomba ututhibitishe katika dini yako na utukinge na shari za nafsi zetu na utuelekeze katika yale ambayo unayoyapenda na kuyaridhia. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.